Yesu asifiwe. Bwana Yesu yu hai leo. Come on, Bwana Yesu yu hai leo. Jamani, Mungu ni mwema na kutupa ruhusa ya kutembelewa na mtu wa muhimu kabisa. Kisha mkoa huu mzuri wa Kilimanjaro ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mungu Baba wa mbinguni amekupa nafasi hii kutusimamia. Tunaomba kwa bidii na tunamwamini Mungu. Namhakikishia maiki yake iko salama.
Hii itakuwa ni Jumapili yangu ya kwanza tangu tatizo hili litokee ambalo nina nafasi na niko hapa nyumbani nipite kwenye makanisa na kuona namna gani tumeitikia wito huu, sio kwa hofu, lakini kwa sababu ya kutekeleza matakwa ya mwili ambayo ni muhimu sana kwa matakwa ya kiroho, kwa sababu sote sisi tunajua kama waumini kwamba mwili huu ndio nini? Hekalu. Bila huu mwili huwezi kuabudu. Kwa hiyo tunahitaji kuutunza huu mwili vizuri, tunahitaji kutunza afya zetu, tunahitaji kuzingatia masharti ya afya ili kuhakikisha kwamba miili yetu inatupa nafasi ya kumwabudu Mungu ipasavyo katika roho na kweli. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo tu naongozana na vijana wangu hapa, wakaniambia mama, twende pamoja tuone, na ndio maana tuko hivi mnavyoona. Ninaona watu wanajitahidi na viti vyenu vimekaa vizuri kiasi. Bado sio mita moja kama wanavyosema, lakini ni kuhakikisha tu kwamba hatugusani, kwa sababu kweli ugonjwa huu kama tunavyoona ni kama una maelezo, ni kama hauna. Kuna mahali unaambiwa haiambukizi kwa hewa, lakini unaona mtu sokoni wamekaribiana amepata. Sasa ni nini kimesababisha kama hawajagusana? Mnapogusana ni zaidi. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunapokea wageni ambao hatuna hakika wanayo ama hawana, uwezekano wa kugusana na kukutana na maambukizi upo, na hasa sisi tunaoenda kila siku karibu uwanja wa ndege, tunawatoa kule tunawaleta hapa, hatuwezi kujua, Mungu anajua, aturehemu. Basi asanteni sana, nimefurahia ibada nzuri ya asubuhi ya leo. Nimesikia mawili matatu ya sifa, tunatakiwa kwenda hivyo. Endapo hali inaweza ikabadilika, labda kila mtu awe na uwezo wa kumwita Mungu mahali alipo. Mikusanyiko ni mizuri sana, lakini mikusanyiko ya rohoni ni zaidi ya jeshi. Sisi sote tunajua kwamba mikusanyiko ya rohoni ina nguvu maradufu ya mikusanyiko yetu hii, lakini mikusanyiko yetu hii ni sehemu ya utu wetu, sehemu ya ubinadamu, ni sehemu ya kujuana kwamba fulani yupo, fulani hayupo, fulani mzima, fulani ana tatizo na vitu vya namna hii. Lakini endapo Ibilisi atajikuza katika ugonjwa huu na ikabidi tubanane nyumbani, basi kusanyiko la rohoni na litawale. Asanteni sana, Mungu atubariki sana katika ibada zetu, na tuendelee kumwabudu kweli katika roho na kweli, na tubarikiwe wote. Basi tumaini langu ni kwamba mkoa wetu utashinda. Mpaka sasa hatuna maambukizi, na wasafiri wetu wote ambao wameingia kutoka ndani ama nje, ambao walishukiwa kwa sababu moja ama nyingine, wote wako salama. Na sisi tunafuatilia sana, kama una ndugu, una jamaa, najua alirudi kutoka Marekani, na hiyo ni moja ya nchi ambayo imeathirika sana. Kwa hiyo bado yuko mapumzikoni pamoja na wasafiri wengine, na wengine wanaomba utaratibu tofauti. Masharti yanapoonekana yanafaa tunawapatia, lakini inakuwa rahisi kwa watumishi wetu wa afya kuwahudumia wakiwa sio mbali sana, kila mmoja na mwenzake, kwa sababu nao ni binadamu, tuwahurumie wasije wakaokota kitu ambacho hawakuwa nacho. Basi katika hili tunamshukuru Mungu pia, maana tunajifunza mambo mapya na ni kujifunza kila siku.
Lakini katika kujifunza, kwa vyovyote vile tuhakikishe kwamba mwovu hatushindi. Na sisi tunamshinda yeye kwa kutunza imani yetu na kwa kutunza miili yetu ambayo ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Asanteni sana, Mungu atubariki sana.
Pia wewe. Bwana Yesu yu hai leo. Naomba tukae vizuri kama nini.
Amina. Asante. Asante mama. Nashukuru sana.